Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Zainab Online TV, bila shaka haujambo, bila shaka uko salama kabisa. Mimi ni Hasani Yusuf. Katika moja ya taarifa ambayo ina trendi kwenye mitandao kutokea nchini India ni kuhusiana hasa na hukumu ya marufuku ya hijabu shuleni, ikiwa ni siku kadhaa baada ya shule za jimbo la Karnataka la kusini mwa India kupiga marufuku wanafunzi wanawake Waislamu kuvaa vazi la staha la Kiislamu la hijabu. Mahakama ya nchi hiyo imeidhinisha rasmi uamuzi huo ambao wengine wanaotafsiri kama ni uamuzi wa kibaguzi. Mahakama hiyo imepiga marufuku vazi la hijabu mashuleni katika jimbo hilo la Karnataka la kusini mwa India. Tangu mwezi wa Februari, utekelezaji wa marufuku ya kuvaa hijabu katika shule za jimbo la Karnataka lililoko kusini mwa India limekuwa likilalamikiwa na kupingwa vikali na jamii ya Waislamu wa kila pembe ya nchi hiyo. Waislamu wapatao milioni 200 ni sehemu ya jamii kubwa ya India yenye jumla ya watu bilioni 1 na milioni 400. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa baada ya siku kadhaa za uchunguzi na uhakiki, Mahakama Kuu ya jimbo la Karnataka jana imetangaza rasmi kuwa marufuku ya hijabu kwa wasichana Waislamu wanaosoma katika shule za jimbo hilo ni sahihi kisheria. Kupitishwa rasmi kisheria uamuzi huo kumefanyika ile hali jamii ya Waislamu walio wachache katika jimbo hilo imelalamikia vikali marufuku hiyo ya hijabu na kuitaja kuwa ni ubaguzi wa wazi. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, uvaaji wa vazi la hijabu umezusha mvutano katika jimbo la Karnataka. Shule kadhaa za jimbo hilo zimejichukulia uamuzi wa kupiga marufuku uvaaji wa vazi hilo kwa wanafunzi wa kike. Uongozi wa shule hizo uliwatangazia wanafunzi Waislamu kuwa kama wanataka kuvaa hijabu hawatakuwa na haki ya kuingia madarasani. Wanafunzi hao walianzisha mikusanyiko na maandamano kulalamikia uamuzi huo, maandamano ambayo baadaye yalisambaa hadi kwenye miji mikubwa nchini India na hata katika nchi ya Pakistan. Hii ni Zainab Online TV. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.